Rais William Ruto amewaambia wakaazi wa kaunti ya Homa Bay kwamba ingawa walimpigia idadi ndogo ya kura sana, atashirikiana na viongozi wa sehemu hiyo ili kufanikisha uchumi na miundo misingi ya eneo hilo.
Taarifa hii yake Oko Kusa.
Ingawa ziara ya rais ilikuwa imetajwa kama ya kikazi, siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka wa jana na ule wa mwaka wa 2027 ndizo zilitawala hotuba nyingi.
I know what you are trying to say, that it is a bedroom of Raila Odinga.
Naibu Rais Rigathi Gachagua na seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' ndio walifungua jukwaa la siasa.
It is now settled. And so, my friend, Nilifagia Gusiland. Sasa and Your Excellency, you have done well to come and talk to us, even though najua kura tulikupatia kama apuoyo, lakini hata hivyo ukaamua kuja hapa kwetu.
Wewe seneta umesema mzuri, mlitupimia kura mkatupatia kidogo. Kwa hizo kidogo tunasema asanti, lakini siku ingine tunajua hapo mbele mkitukizoeana tufanye maendeleo pale mbele mtatupatia mzuri. Siko namna hiyo? Si tunatafuta urafiki?
Mimi naona hajasema vizuri, amedanganyana, kwa sababu ile nilitoka nayo hapa sio Apuoyo, ni Oyeyo. Sasa mkiona Oyeyo kweli inatoshana na mimi kweli? Hapana.
Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga alimwambia rais kwamba licha ya kuwa ni wandani wa kinara wa Azimio Raila Odinga, wako tayari kushirikiana na serikali yake kwa ajenda ya maendeleo.
Unajua sisi hapa tunakaa tunasimama hapa kwa baba, lakini tunakushukuru kwa sababu tunafanya kazi pamoja kwa maendeleo ya wananchi. Tafadhali urudi na urudi siku ingine na siku ingine tena.
Umesema nyinyi ni watu ya baba na ni kweli. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Na kama baba ni wetu na nyinyi ni watu wa baba, hata nyinyi ni watu wetu. Si iko namna hiyo? Asisi hatuna shida na baba, si uchaguzi umeisha. Ile maneno tulivutana kidogo ni mambo ya kura na kutafuta uongozi. Baba anapewa heshima yake katika serikali yetu. Magari yake, usalama wake, mambo yake yote Rais William Ruto amepanga, kwa sababu baba ni Mkenya, ni kiongozi wa Kenya, aendelee na kufanya kazi yake na aendelee kupata heshima yake kwa sababu ni kiongozi wa Kenya.
Rais ambaye alionekana kutuliza joto la tofauti za kisiasa aliwahakikishia nafasi katika utawala wake.
Na msiwe na wasiwasi, ile siasa ingine yote sisi tutapanga na tutachunga. Mambo hiyo ingine ya mambo ya siasa tutapangana na huko mbele. Saa hizi tupange mambo ya maendeleo. Kenya ni moja.
Rais Ruto alikuwa amefika Homa Bay kuzindua mradi wa ujenzi wa nyumba nafuu na kufungua rasmi soko la manispaa ya Homa Bay miongoni mwa miradi mingine. Huko Kusa, NTV.